Kweli?
Maybe inaweza katokea.
Unataka kuniambia wewe kila siku unapokutana na baby na baby si kwamba mkakaa muda mrefu sana mjakutana, ukikutana utakuwa ni mpya? Si yule yule au?
Hapana, inakuwa ni mpya, ina feel different. So
Okay, sawa, nice.
Kia sasa tuko na mgeni in the building, ni chali yangu kutoka Chuga hivi pande fulani hivi ambazo nilitoka huko juzi kati. Mambo? Uko poa?
Zuka.
Yes, mbali na kutoka Chuga tu ungependa kujua unaitwa nani?
Naitwa Boy Kitila aka Njozi wa Tanzania.
Boy Kitile. Eh?
Kitila.
Kitila.
Yeah.
Okay. So hii ni mara yako ya pili kurudi.
Yeah.
Tuzungumzia ngoma yako ya mwisho ambayo ulikuja kuifanyia premiere hapa 5 Select, iliendaje?
Ah, ilikuwa ni fresh kwa sababu lakini ilikuwa fresh sana ila nilipatapata support lakini ilikuwa ile yenyewe.
Nini tena? Nini kitu gani tulikosea wapi?
Muziki sometimes unafika unaugua kwa sababu kama hamna madaktari hauwezi kufika mahali na hauwezi
Oh.
Sasa kama ngoma ya kwanza iliweza kuugua na hakuwa daktari ya kuiponya, ya pili nayo sinaweza ikapata ugonjwa zaidi.
kupona. Yaani ya pili naye muuguzi mpaka na waganga.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo kutarajia kwamba itaumwa haiwezekani.
Hii haiumwi tena, imesimama na inaendelea.
Okay.
Yeah.
Okay, so umejifunza nini kutoka kwenye ngoma ya mwisho? Mbali na kutafuta nini?
Muuguzaji.
Muuguzi.
Muuguzaji, muuguzaji.
Muuguzi.
Kuna vingi sana nimejifunza kwa sababu hauwezi kunyanyuka kitandani pale ukiwa unaumwa, aidha umepooza kabisa, umeumwa yani kiasi kwamba hata kuamka huwezi.
Aya, umeenda deep sana kwenye hiyo metaphor. Tuzungumzie kimziki kabisa. Maana umeenda kitandani kabisa.
Kimziki sometimes unabidi mtu utoe mfano hai au sio? Lakini kimziki unajua hakuna chochote kinaenda bila usukumaji. Management ambaye inaweza kufanya ukafika pale ile sehemu. Kila kitu inatakiwa management nzuri ambaye inakusikiliza na wewe unawasikiliza, wanakuambia hivi. Yani wale watu ambao so hivi, yani ni wale watu ambao kila kitu kinakuwa sawa.
Okay. Now una management mpya.
Na management kali sana, so mpya yani ni kali.
Nini kinachokufanya wewe useme hiyo management yako ni kali na haitokufelisha safari hii?
Yani unajua cha kwanza Tibwe bana, kuna vitu vingine ambavyo katika swala zima ya kazi yako unasema mimi nataka kitu hiki kinafanyika, mimi nataka kitu hiki kinafanyika. Kuna mwingine unamwambia nataka kitu hiki, anaanza yani anakuwa mjuaji, hiyo mbona, lakini tuachane yetu, kwani tusifanye hii hapa? Au sio? Kwa sasa wewe kama msanii unajikuta unakufa nguvu, hata ile muda wa kufunua akili yako kusema nataka kuwaza kitu fulani, unaogopa kwenda kusema kwa sababu unajua hutasikilizwa.
Yeah.
Lakini sasa hivi ni fresh yani.
Muonekano wa msanii una mchango gani kwenye kazi yake? Maana nakumbuka last time ulivyokuja na sasa hivi kuna tofauti kubwa sana kwenye muonekano wako.
Ya sasa utofauti ndio umekuja na management kwa sababu wenyewe ndo wananidesign kwanza.
Okay.
Ya, yani mimi manager yangu yani ndo ananiambia bana Kitila itakiwa hizo cheni 3000 hiyo.
Wanakwambia vaa hivi, vaa cheni 3000. Yaani cheni nyingi, yani zikiwa nyingi nyingi hivyo, hereni kidogo, tuvae pete moja hivi hapa.
Hamna. Hapana, yani vitu kama hivi sometimes mtu unajiongeza tu mwenyewe, lakini wewe ananichagulia vitu vingi vya kufanya. Yaani nivae mimi ninachotaka, anapenda mimi nivae, yani anibani.
Mavazi gani huwezi kuvaa? Maana tunaona kuna wasanii kama kina Ali Kiba wanavaa hadi vipensi huku nini fresh, Mdogo Janja, zinani Young Dee alivaa gauni kabisa.
Kinanda.
So sio ile ilikuwa ni ile nini?
Sketi, sketi, sketi. Ah, kisketi kile.
Mwenzangu. Hata nashinda nashinda hata
Kisketi nakikumbuka mimi nikiklamisha kile nikasema sitoka yani nikutane nacho.
Sometimes unajua huenda labda alipokuwa ameamkia ndo mawazo yake alikuwepo. Lakini mimi siwezi kuvaa pensi. Japokuwa wengi wanavaa lakini da, yani sitotembea labda gizani.
Safi. Oi, mimi nahisi tukifungua safe letu pia hii ni time ya kudondoka na ule mchongo ambao tunao mezani. The points, the girl, the points. Ka vipi? Hivyo.
Confidence ni kitu kimoja ambacho watu wengi wanakuwa wanakosa all the time. So nitakwambia jinsi ya kuwa na confidence. Cha kwanza lazima u believe in yourself. Yaani jiamini ndani yako wewe mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukapata watu wengi ambao they say I believe in you, naamini unaweza kufanya kitu fulani, lakini kama wewe mwenyewe hujiamini, inakuwa ni kitu cha kwanza ambacho kinakunyima ujasiri wa kufanya kitu kikubwa na kizuri. So kujiamini ni kitu cha kwanza ambacho lazima ukifanye. Alafu cha pili sana unapata ile support, ambapo support unapata from the people around you. Kuna watu, trust me, kuna watu wako tayari ku make sure unashuka, hauendelei ama unabaki katika level zao za hapo hapo chini kwa chini. So sometimes inabidi u step out of your comfort zone, yani utafute watu ambao at least wanaelewa ndoto zako ambazo unataka kuzifanya, ndoto zako ambazo unataka kuzifikia na vitu kama hivyo, ndio watakusupport.
Watu kama hawa watakupa ujasiri zaidi kufikia ndoto zako ama kufikia malengo yako katika maisha yako na vitu kama hivyo. Kingine pia ni kwamba working hard na bidii. Unaweza kuwa una ujasiri, ndio mimi na ujasiri, naweza nikasimama mbele ya watu 2000, 3000, nikatoa speech yangu nikaelezea kuhusu let's say environment hivi na hivi na hivi, let's say kwenye shule nini. But in real sense haufanyi kazi kwa bidii, yani una zile kelele tu za hapa hivi kwa mdomo kwa mdomo, lakini in real sense yani hapa kichwani hamna. So yani usipate ule ujasiri wa kushika mic tu na kuongea kwa nguvu, ila pia unachokiongea kiwe kina point. So ujasiri pia inakuja na package nzima kwamba lazima wewe pia una akili, una watu ambao wanakusupport na pia wewe unajiamini wewe mwenyewe kama mwenyewe. Tujaribu kuwa na more confidence kwa sababu confidence is everything katika maisha yetu. Mind you, Friday lazima tubatoishe zile video mbili. Leo ni ladies kwa sababu I'm back. So Tibu akasema you know what? Ladies wawili ngoja washindane leo, tutajua nani ni mkali kuliko mwingine. A alikuwa ni Amber Lulu, alafu B alikuwa ni Lulu Diva.
Amber Lulu, Lulu Amba.
Lulu Diva, Amber Lulu, Lulu Diva, Amber Lulu and stuff like that. So fanya kuvote A ama B, usiharibu kura yako on our Facebook page ambayo ni facebook.com/tv.tv.
Naam, that's great. So kama vipi right now inabidi tudondoke na short break alafu tukirudi mjengoni. Yeah, we're killing it. Funga safe, bro. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Baada ya ile break, then tumerudi mjengoni na shout outs kwa watu wangu wote ambao wanapiga kura zao kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv, na wale ambao wanachangia points, kwa sababu najua moja kwa moja mnatumia line za Vodacom, so ni internet ya kasi tu ambayo mnayo kwenye simu zenu ili kuweza kuenjoy show yote mwanzo mpaka mwisho. Imagine ungekuwa na internet ambayo haiko slow, je, ungeweza kucomment fast?
Hapana.
Hapana. Je, ungeweza kuangalia show YouTube? Hapana. So lazima uwe na line yako ya Vodacom ili kuweza kuenjoy internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote.
Baada ya ukimya mrefu, wale wasanii wawili ambao mlikuwa mmewamisi wameamua kurudi. Tuanzie na kwamba ni kwa nini mlituambia tusubirie mambo mazuri yanakuja very soon, alafu mkaingia mitini.
Tujaingia mitini, bali tulikuwa tunajipanga na tuliahidi tumeleta kitu.
Lakini muda mrefu mwenzangu.
Kwanza ile ngoma ambayo Mabantu ameitoa unajua haijafanya fresh ile ambayo alikuja kuitoa haijafanya fresh kabisa.
Kweli.
Wewe muulize, wewe muulize.
Ni kweli kabisa, kweli.
Kwa nini haijafanya fresh wakati tulipromisiana hapa kwamba ngoma ni kali na itatembea?
Kwa nini sasa tunaipush, tutaifanya nini?
Ya, ni kweli, lakini tulitoa ahadi kwamba ile tumeachia kuna kazi ambayo inafuata. Na nashukuru Mungu, napenda sana kushukuru brother TY kwa sababu wewe ndio ulitupa nguvu ya sisi kufanya kitu kizuri tulichokileta sasa hivi.
Naam. True that, true that, true that.
Bila wewe tusingefanya kiukweli.
Kwa ina maana hii itakuwa ni kali zaidi kuliko ile.
Kabisa. Tuna uhakika nacho.
Naam. Naam, naam, naam. Okay, fine. Baada ya kukaa kimya cha muda mrefu, tumefanya tuliyoyafanya na tumelileta hapa leo. Ni management ile ile ambayo bado inasimamia au hapa kati tumebadilisha pia management?
Kuna changing fulani ndogo, yani sio kubwa sana, ni ndogo tu, but ni ile ile.
Za nini?
Kuna baadhi ya watu wameongezeka. Yeah, but ni ile ile.
Ah, hamna aliyepungua.
Hamna ilipungua wale wale.
Hamna aliyepungua. So inawezekana ikaongezeka designer wa nguo, maana naona sasa hivi Supreme,
Yeah. Yeah, of course.
Mwenzangu, like bling bling bling.
Supreme, Adidas, ma red red nini, yellow na nini,
Yeah, man.
Yaani Mungu wangu.
sasa bwana do.
Sasa mnamwangalia nani kama source of inspiration kwenye masuala ya mavazi?
Sisi kama sisi tutakuwa tunajiangalia wenyewe.
Hamna, kabla I know jibu hilo kama hilo linaweza likaja, lakini wewe unamwangalia nani?
Mimi namwangalia sana jamaa fulani hivi anaitwa
Unamjua?
Na mgogo hapa sasa hivi kwani?
Toa Kane.
Wapi sasa huko?
Toa Mabantu.
Umeona?
Nitakuteka wewe.
Tatizo hilo nalo tayari.
Ehe, wewe.
Mimi najiangalia mimi mwenyewe.
Unaona, mimi sinakwambia tuna vioo tunavyo nyumbani.
Kwa hiyo unajiangalia ukishavaa hivi au ukiwa umevua kila kitu unajiangalia, kuna unajiinspire mwenyewe ukavae.
Ya, mimi najua nikivaa kitu fulani na kitu fulani napendeza. Ya, mnaweza kunipangia lakini sicho kile ambacho nakitaka. Najua kabisa nikivaa kitu fulani na kitu fulani napendeza.
Okay?
Shughuli tunaye.
Ya.
Sawa. Bwana, inabidi tutazame sio pia video yetu right now.
Yes.
Fanya ku yeah.
Ngoma kafanya nani audio?
Audio amefanya T-Touch, alafu video amefanya Traveler.
Video inaitwa
Inaitwa Sambukire.
Sambu.
Sambukire.
Oh, press play Sambukire bro right now. Let's watch this one eh. Wakanda all the way.
Yes.
Moyo wangu umefunga, hautaki hata kusikia.
Tulikutana naye kwa T-Touch au ni mshikaji wako?
No, ni msela tu.
Mwana
Mwana tu.
eh? Kuna support yote ambayo alitoa kwenye uandishi au alifanya verse yake tu na wewe ukafanya yako then zikamixiwa?
Kila mtu alifanya verse yake, kila mtu alifanya yake, yeye alifanya yake.
Kila mtu fanya verse yake. Big stuff, big stuff man. Ngoma ni iko poa.
Ukiambiwa yes, it's a good one. Ukiambiwa lete ubadilishe hii ngoma sasa umtafute mtu mwingine, tumtoe Nuhu, utamweka nani?
Da, nitamweka tu Nuhu kwa sababu ndo ilikuwa tayari ni.
Ah, tunafanya kama remix, unajua?
Ah, remix hapo.
Eh.
Hapo.
Ti hapo ungemweka nani?
Da.
Alikiba au Abdu Kiba.
E. E.
Ah.
Au unaweka wote wawili huko ndani?
Eh. Sasa unaambia vimelodi fulani vile.
Da.
Oa, safi lakini bonge moja la track, bonge moja la ngoma pia unaweza kai request kwa kupitia EastAfricaTV, tinga nambari 1 kwa vijana kutoka kwake Boy, au sio?
Da.
Easy like that. Oi, kumbuka unaweza ukashinda pesa kwa kupitia tarakimu zako tatu tu ukawa ni mtu wa bahati, unaweza kuondoka na milioni 60 hivi. Kwa mfano ukishinda milioni 60 leo, ni nini ambacho utaifanyia?
Mungu wangu. Eh.
Yes, naomba unitumie comments pia kupitia Facebook page yetu right now, niambie Tatu Mzuka akikupa milioni 60 utafanyia nini? Sasa sijui unasubiri nini? Fanya kama unacheza Tatu Mzuka ili uweze kujishindia bahati yako. Kumbuka mara nyingi unavyozidi kucheza ndivyo unavyopata nafasi ya kuingia kwenye jackpot ambayo inafanyika kila Jumapili. Yes, unapata nafasi na ya kuondoka na mpunga wako. Yeah.
Comeback yenu ni nyimbo gani imewaleta sasa hivi?
Nyimbo gani inaitwa yeah?
Sundi.
Sundi.
Yeah.
Sundi.
Sudi.
Muongelea nani humo nani Sundi?
Sundi.
Sundi ni mwanamke fulani hivi ambaye ana vigezo vyote yani.
Nyamwezi.
Lugha gani?
Sundi ni jina la mwanamke.
Ah, jina, okay, ni jina la mtu.
Yeah.
Of course.
Sawa.
Yeah.
Sasa unaweza kuwa Sundi.
Ni dem ikiwa ni Sundi inakuwa ni demu wako wewe au yule pale?
Ah, kila
Ah ah, wakati tunaandika kwa tunafikiria demu wako wewe au demu wake huyu.
okay. Muziki una idea. Hiyo ni idea tu.
Ile idea wakati tunaandika tulikuwa tunapata idea kutoka kwa demu wako au demu wake huyu.
Tulikuwa tunamwangalia Sundi mwenyewe kwa sababu tunamjua.
Go to check Sundi right now.
Wait, mmemwambia demu ambaye yupo kabisa.
Yupo kabisa na anaitwa Sundi.
Press play Sundi, bro.
Oh, that is so sweet.
Uh-oh.
Oh. Oh.
Hey. Ay. Kwanza ilo shape uko nyuma. Hey. Anasema kuna boy kama mimi namkuna. Kama ganzi na moka. Baby, kichwani zimejaa steam dim tam tam sitochoka. Yeah. Kama mechi na kocha. Baby, ananipanga mama kamtolea posa. Asija kayoyo, asija isije vunja chaga nini bwege ya kafara. Muganga kwa kafara, mara mbili mbili kama unatoa nakara. Kama unatoa nakara yo.
Naam, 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 naam. We Sundi wewe, tusije tukavunja chaga ujue. Oh, mwambie Sundi tusije tukavunja chaga. Okay, fine. Yes, kwanza na tuseme nini? Tuseme ile iliyopita fresh, acha ipite ni kapuni.
Yeah.
Lakini hii ni bonge moja la track, bonge la moja la ngoma pia.
Nashukuru sana.
It's a good comeback. Now I see. Now nimeridhika.
Kuna mabadiliko mengi sana kwenye hii, kuanzia beat mpaka uimbaji wa Mabantu. Ni nini?
Asante.
Tuseme tumekuwa kimuziki au basi tu tulikuwa tunajaribu, sasa hivi tumeamua tufanye kwetu.
Hapana brother, kukua pia kwa muziki. Unajua mara kwanza tulikuwa tunafanya na mara kwanza unajua tulipokelewa, ila ilikuwa bado hatujajua kama tuna thamani gani kwa mafans wetu. But sasa hivi tunajielewa, tunajua tuna aina gani ya mashabiki na tuna yani hayo mashabiki kiasi gani. So tukabadilika, tukajua nini
Okay.
Yeah.
tufanye.
Should we expect collabo kutoka kwa kundi la Mabantu na makundi mengine, let's say kama OMG ama vitu kama hivyo?
Kwanza cha kwanza of course tunakubali kwanza sana OMG, tunakubali The Mafik ni watu ambao wanafanya muziki ambao unahisi kabisa baada ya miaka 3 mbele utakuja kubadilisha Tanzania.
Ni kitu ambacho kinawezekana? Perfect.
So tuna respect sana watu.
You guys are so positive.
Asante sana.
Oh my God. Oh, anytime pia kuweza kudondoka sasa hivi na break yetu, kama umetoka kuicheki Sundi right now pia hala back unaweza kai request kwa kupitia EastAfricaTV, tinga nambari 1 kwa vijana. Let's do this and we'll be right back na CHEMBA baby. Easy.
Yeah.
No, tumerudi mjengoni na CHEMBA ndo iko mezani. Yani tunataka discuss topic ambayo iko very very relevant, wanasema wazungu, right? Yes, kwamba AKA yako ni ipi na inamaanisha nini?
What is your nickname?
Yes, tuanze hapa boy.
Tunaanza hapa katikati?
AK yako ni nini, namaanisha nini? Yes.
Haya, poa.
Ah, yangu Boy Kitila. Kitila inamaanisha ni kama mimi nimechukua tu jina kutoka kwenye ukoo wangu. Ya, inamaanisha tu ya ukoo wa Kitila ni mkubwa sana.
Ukoo wa Kitila. Kwa ukaamua boy hiyo ndo inasimamia hilo
Ya.
Na swag
sikio zima.
So yeah.
I like that, I like that, I
fulani ya for the rest.
Yeah.
like that, boy Kitila.
Hapa
Yes.
Cha kwanza mimi naitwa Muharram.
hilo ni jina halisi.
Hilo nalo jina hilo.
Jina langu halisi. Jina ya AK yangu ni Mu.
Muharram. Ooh. Okay.
Mu.
Sogeza mic juu kidogo,
Mu.
Ya Mu.
Kwa nini mu?
Kwa sababu ni Muharram, kwa nimechukua ya kwanza ile.
Ah, kwa kaikata ile mu tu ile haram.
Ya Mu ya kwanza tu.
Hiyo mu tunaandika MU afu na kale ka H mwishoni.
Na mu. H.
Ya.
Ah, kama Nuhu mzee lakini mu.
E. Mu.
Lakini yangu mimi na W.
W mu.
Eh, double mu.
Mu W H.
Mu.
Mu.
Guys, okay, hapo.
Pale.
Mimi jina langu kamili naitwa Twalha. Ndio jina langu halisi, Twalha. But nickname yangu ni Twa Kane. Twa Kane kwenye Twalha nimekatoa, afu Kane ni jina langu la ukoo ambalo linaitwa Kanengo.
Twa.
So nimetoa ile ya mwisho ngo nimeweka Kane.
Kanengo.
So Twa Kane.
Twakane.
Yeah.
I like that.
Kuna watu wengine na miukoo ambao hata haifai kukata na kuunganisha mwenzangu.
Sasa wewe usije ukakata, usije kusubutu iko kitu. Shimi, usije ukakata.
Hiyo mistake hapa.
Okay, kwa kumalizia tu Instagram, watu wakitaka kucheki video na nini, najua bei itakuwa ina link yote.
Yeah.
Ah, kwanza kuna mitandao ya kijamii, unaingia Instagram unaandika boy_kitila, au sio? Pale juu kuna bio unabonyeza, au unaingia kwa management yangu Queen, au sio? Queen Lina Toto, unaingia pale juu unabonyeza. Nadhani Tibu mimi ndo msanii peke yake ambaye namilikiwa na management kali.
Umeona sasa?
Yeah.
Queen huyo hapo. Sasa Queen inakuwaje balaa sasa?
Queen. Hadi akaunti yake imetajwa mwenzangu.
Hatari. Okay? Hapo.
Cha kwanza pia kuna akaunti yetu ya Mabantu kama sisi wote.
Yes, yes.
Mabantu Official. Mimi kama mimi natumia mu_mabantu.
Okay. Great stuff.
Okay.
And mimi pia natumia Twa wa Mabantu. Pia na YouTube tunatumia Mabantu TZ.
TZ.
Okay, wewe hapo unaweza kana umekusahau. So unajua ulikuwa likizo.
Follow me on Instagram at vanilla. I always, you guys don't forget me, yo.
There you go.
You know, Vanilla forever. So follow me on Instagram at Vanilla Dama, and thank you guys for missing me all this time.
Nice. Oi, ilikuwa ni Friday njema toka tumeanza pia mpaka time hapa ambapo tunaaga tunasema bye bye, lakini shout out zaidi kwa Vodacom kwa kuweza kusababisha internet ya kasi kuliko mitandao yote.
Mwenzangu.
Unahitaji weekend hii kwa ajili ya kusnap na ku Instagram na kujua habari zote na wapi pana happen. So chukua line yako Vodacom chap chap ili uenjoy internet ambayo iko fast. I go by the name T-Boy 360 on all social networks. Mimi na team nzima ya EastAfricaTV na Shimi tuna sign out. Tunasema tukutane Jumatatu baby, it's crazy. Trust.
Hi.
Ukiniona unazuga kugombana na mimi bado, naona kama unanuka baba bado, Facebook, Twitter usijui bado, hata Insta live hujui bado.